Mimi nilikuwa naumwa, lakini kwa neema ya Mungu mchungaji aliniombea nikapona. Niliumwa karibia miezi 6, si ndio? Sikusomaga form 3 lakini nilifaulu vizuri tu form 4 japokuwa sikusoma form 3, lakini pia namshukuru Mungu sababu nilibatizwa hapa, niliokoka pia. Na baada ya pale huduma yangu ya muziki ilikuwa, sababu nilikuwa najifunza muziki. Nimekuja mdogo wangu lakini yupo huko darasa la watoto. Kwa hiyo nasema asante kwa Mungu, asante sana.
Haleluya. Ngoja kwanza. Najua mtu anaweza akafurahi akasahau ushuhuda kamili. Huyu mtoto alikuwa ni mgonjwa wa sickle cell. Kwa watu ambao wanajua sickle cell, ugonjwa wa kudumaa, ugonjwa wa kukosa damu. Selimundu? Selimundu. Kiswahili unaitwa selimundu, kwa Kiingereza unaitwa sickle cell. Mamake alipata namba yangu akiwa wodini Muhimbili. Huyu mtoto akiwa ICU. Hawezi kupumua, hawezi chochote. Kuna watu tu wakafika pale, tena nilikuwa nimeenda kumwombea mgonjwa nani, Kamanda Mwakarobo, mama unamfahamu, ambaye naye alikuwa amelazwa Muhimbili. Walikuwa kila wakimuongeza damu inaisha, damu haipandi, ilikuwa 3. Siku nimeenda pale nikamwombea, wakaja kesho yake kumpima damu imeenda 8, wakamdischarge. Haleluya. Sasa watu walioshuhudia wakuwa wamechukua namba zangu wakampelekea mamake huyu, mama alikuwa anashinda pale Muhimbili. Wakamtupia namba, akamwambia namba za mchungaji hizo hapo, si unahangaika na mtoto wako yuko ICU. Chukua namba hizo hapo, ukitaka mpigie, usipotaka shauri yako. Wakaondoka. Mtoto yuko ICU. Anaumwa, ana sickle cell. Mamake akanipigia, nikamwombea. Kesho yake huyu mtoto akatoka ICU. Akapelekwa wodini. Tukaendelea na maombi, Yesu akamponya, wakaja mahali hapa. Siku amekuja na wadogo zake, wadogo zake walikuwa wanaonekana wakubwa kuliko yeye. Alikuwa hapa. Kwa mfupi hapa. Baada ya maombi, unamwona leo sasa hivi analingana na askofu wake. Haleluya. Na kwa neema ya ajabu, kwa sababu alikuja kushukuru. Nasema lazima unapotendewa, nenda kwa kanisa ukamshukuru Mungu, nenda kashukuru. Shukrani Mungu analipa mara mbili. Yaani walivyokuja kushukuru alikuwa hapa, wadogo zake wakubwa. Alikuwa anaonekana kipindi hicho na miaka si 10 na ngapi? Alikuwa na miaka 16. Alikuwa na miaka 16, alikuwa anaonekana kama mtoto wa miaka 7. Lakini kitendo cha kuja kufika hapa na kushukuru, Mungu akamuongeza na kimo. Haleluya. Darasa form 3 hakusoma kwa sababu alikuwa mgonjwa. Alivyorudi shule wakamwambia nenda form 4 moja kwa moja. Na form 4 kafanya vizuri. Na kaenda, alikuwa anasoma ni pharmacy.
Nasoma medical laboratory, maabara.
Anasoma mambo ya maabara. Yuko chuo medical laboratory ndo anasoma. Haleluya. Mungu ni mwema. Yesu anaweza. Kwa nini tunashuhudia? Kwa sababu kuna watu huko majumbani wana watoto wao, wana ndugu zao, wana sickle cell, wanafikiri imeisha. Mungu anaponya magonjwa yote. Haleluya. Usikae na mgonjwa, usikae yote unasema huu ni ugonjwa wake. Hakuna ugonjwa wake. Magonjwa yote ni ya shetani. Yupo Yesu anayeponya. Leo kijana anafurahia. Leo baada ya muda atakuwa mtaalamu wa maabara. Baada ya muda atakuja kutupigia mziki hapa, anasema yeye mtaalamu anajifunza mziki. Haleluya. Karibu sana katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Pige Yesu makofi mengi ya shangwe.